Ni wanafunzi wa Madrasatur Rahman, tumesimama hapa mbele yenu kuwasomea utenzi.
Kwa majina naitwa Hassan Ali.
Kwa majina naitwa Othman Ali.
Kwa majina naitwa Khalifa Said.
Naanza utenzi wangu kwa kumshukuru Mungu, muumba wa ulimwengu na vyote vilotulia. Mola tunakushukuru, wala hatukukufuru, kwani wewe ni kadiru, utakalo ndio huwa. Mola nipe ufahamu kwa hili langu jukumu, wote waweze fahamu nililolikusudia. Kabla sijakianza kijungu kukisogeza, jambo ninaloliweza Mtume kumswalia. Tumsalie Mtume sote wake kwa waume, kesho aje asimame rehema kutuombea. Baada hizo kauli kumsalia Rasuli, naanza jambo la pili, sikilizeni jamia. Tuna kongamano letu katika mkoa wetu, kuongea na wenzetu wote mpate kujua hili letu kongamano. Hatuna mengi maneno, ni kuonesha mfano kwa vijana Tanzania. Amani na uzalendo tudumishe kwa kishindo, Wasukuma na Wangindo nadhani mwanisikia. Pia na maendeleo kwa Mwanza na Bagamoyo, malengo yangu ni hayo jamani, mwanisikia. Vijana sikilizeni, tudumisheni amani. Wabara na visiwani, wenzangu mwanisikia. Amani tukivuruga, wote tutakuwa woga, tena tutakosa mboga sokoni kuifikia. Kwa vile tuna akili, nasema tusikubali kumsikiza Kabili yale anayotwambia. Tuachane uchochezi pamoja na ubaguzi, tuwatii viongozi, ni amri ya Jalia. Ninawasihi mno, tuacheni mabishano ya dini na muungano. Vijana mnasikia, amani tuilindeni, amani tudumisheni. Washamba na wa mjini, vijana mnasikia. Jambo la pili sikizani, hili nawaeleza. Wa Bukoba na wa Mwanza, uzalendo nawaambia. Wote tuwe wazalendo, tutembee kwa vishindo, tukiondoa uvundo nchini kutoenea. Tupendeni nchi yetu, ndiye uzalendo wetu. Tusikaribishe chatu wakaja tuharibia. Tupendeni nchi yetu, pia viongozi wetu, pamoja na dini yetu. Vijana mnasikia, msiwaruhusu katu vijoka na mbwa mwitu kuja kuiba vya kwetu, eti wanatutetea. Hao wote wazandiki, waongo Watajatutia dhiki, tukae tukijutia. Uzalendo si msondo, uzalendo ni vitendo, na kuwagonga kwa nyundo wanaotuharibia. Wasikia Othmani, Khalifa na Sultani, Hasani pia Huseni, vijana mnasikia. Fanya kazi kwa juhudi, tusipende ufisadi. Tuanzisheni miradi, vijana mnasikia. Tuanzisheni miradi, kilimo na ufugaji, ujenzi na ushonaji, Allah tatujalia. Tusijazane mijini, tuishi na vijijini, tukalime mashambani, mazao kujipatia. Ardhi kubwa tunayo, Wakenya waona choyo, kwa yetu maendeleo nchi imetuletea. Tulimeni parachichi, mawese na michikichi, tuipendezeshe nchi kwa kazi kuifanyia. Twendeni tupande miti, tena tuache kubeti, huo ni uafiriti, tutakuja angamia. Shikeni fikira zangu, enyi vijana wenzangu, atatupenda Mungu na nchi itatulia. Sasa niwape pongezi vijana wachapa kazi, kuleta fikira hizi, pongezi nawatakia. Pongezi kwa Juvikiba, mmezimudu dhoruba, juhudi zenu si haba, yote mmevumilia. Pongezi kwa Bakarani, mwenyekiti wa zamani, usiyependa utani, hongera zako chukua. Nawe mwenyekiti wa sasa, pongezi kwa ndugu Musa, ni mzee wa ruhusa, dua tunakuombea. Huyo Musa Muarabu, kijana mwenye adabu, sisi tunamwita babu, pongezi na kutakia. Hakuna wa kulaumu kwako brother Kasimu, wewe ni mtu muhimu, maua yako chukua. Na Ustadhi Hamisi umeimudu ofisi, kwako sina wasiwasi, pongezi na kutakia. Nawe kaka Mohamedi, kijana mwenye juhudi, Allah akupe zaidi heri nyingi za dunia. Pia yupo na Twawilu, amekuwa kama lulu, kabila lake Mzulu, pongezi zako chukua. Na kupongeza kwa dhati dada mwana harakati, kutufuza mabanati, sasa tunajitambua. Huyo ni Sada basi, mwanadada mdadisi, tena ni bibi harusi, dua tunakuombea. Tunakushukuru mno kwa kutuunga mkono, umeonesha mfano, heri tunakuombea. Ni mkuu wa mkoa aloweka mambo sawa, pokea yako maua, heri tunakuombea. Pia yupo na mwenzake ambaye ni pacha wake, Sheikh Hassan Kabeke, dua.
Tunakuombea, ndio viongozi wetu katika mkoa wetu, hatutoacha katu, heri tunawaombea. Wengine sitowataja jina mmoja mmoja, siku nyingine na ngoja Rabbi akitujalia. Sasa na tuombe dua kwa mikono kuinua, Allah tupe ulua katika hii dunia. Ya Ilahi ya Kahari, twaomba utupe heri, utuepushe na shari na kila lenye udhia. Ya Allahu ya Alimu, tujalie elimu, utupe na ufahamu, takabali yetu dua. Twakuomba ya Kudusi, utukinge na maasi, na shari za ibilisi na ghururu za dunia. Twakuomba Mola wetu, mlinde rais wetu pamoja na nchi yetu na balaa za dunia. Twakuomba ya Kahari, utupe mvua za heri, nchi yetu inawiri kwa mazao kuenea. Namaliza nikisema amina Rabbi amina. Nawaga kwa herini, narudi kwetu nyumbani. Tutaonana mwakani, Rabbi akitujalia. Jina langu Maridadi Rahma binti Saidi, natokea Bariadi, kwa heri ninawaambia.
Na hizi ni nasaha za vijana waliohudhuria katika kongamano hili. Taawad an tanama mubakira wa an tashuwa mubakira, jizoeshe kulala mapema na kuamka mapema. Wa idha asbahta, na utakapoamka, fashkurullaha ala alafia, mshukuru Allah kwa afya yako. Qabbil yadai walidaika, ibusu mikono ya wazazi wako. Wasaluhuma ridha anka, na uwaombee radhi juu yao. Isma nasaiha walidaika, sikiliza nasaha za wazazi wako. Walmuallimina, na waalimu wako. Ihtarimil kabira, waheshimu wakubwa. Warhami saghira, na uwahurumie wadogo. Samta amama alkabira, kaa kimya mbele ya wakubwa. Adabun adhim, ni adabu kubwa. Ahibba li akhika ma tuhibbu li nafsika, mpendelee ndugu yako kile unachokipenda katika nafsi yako. Jiranuka ka ahlika, jirani yako ni kama ndugu yako. Faamilhum bilhusna, basi mtendee wema. Khudh ma laka wadaa ma laisa laka, chukua kilicho chako na uache ambacho sio chako. Sahibahum sahabatan abrari tantafi, ambatana na watu wema utanufaika. Awid lisanaka qawlan sidqan daima, uzoeshe ulimi wako kusema kweli siku zote. La tanzur ila wajhi abuka wa ummuka bil ihtikari, usiangalie uso wa baba yako au wa mama yako kwa dharau. Khudh himlahu inda tashbihihi, beba mzigo wake unapomsindikiza. Adabun adhim, ni adabu kubwa. Idlibul ilma mahyaita, tafuta elimu uhai wako wote. Irhamul hayawani fa innahu la yantiqu, wahurumie wanyama kwani wao hawaongei. Wala tashabu akhal jahali, na wala usimfanye rafiki mtu mjinga. Wa iyyaka wa iyyahu, na kutahadharisha wewe na yeye. Wala tashabu man saa khulquhu, na wala usimfanye rafiki mwenye tabia mbaya. Wa iyyaka wa iyyahu, na kutahadharisha Hupimwa mtu kwa mtu mwenzake. Fashabu man, mfanye rafiki ambaye idha khadamtahu sanaka, utakapotanguliza na kuhifadhi. Fashabu man, mfanye rafiki ambaye idha madadtahu yadaka bikhairi, utakapomnyoshea mkono wa kheri, maddaha, naye anakunyoshea. Wa in raa minka hasanata, na atakapoona jambo jema kwako, addaha, analihesabu. Wa in raa minka sayyi'ata.